So mi sidhani ni jambo geni kwa Amber Lulu kutokana ni, au sio bwana? Sometimes mara nyingi anakuwaga anafanya vitu hivyo sijui nini, mara kamposti huyu mara kamposti, sidhani kama zinaweza zika nini, kutokana bado hakuna yani maelewano mazuri katika, si unajua? Kwa hiyo sidhani hivyo.
Hauna maelewano mazuri na Amber Lulu kwa sasa hivi? EMBA BORTION kwenye motion, mambo vipi?
Yo, niambie.
Mzuka mwingi.
Kama kawaida.
Mwanangu kinyonge sana.
Hamna, kila siku ndio tunavyokuaga hivi ndo zetu.
Mishe zinaenda.
Mishe ziendelee.
Okay, anyways, mimi ni mmoja watu ambao nafuatilia muziki wako na kusema ukweli umekuwa kimya kwa muda mrefu. Nadhani nyimbo ya mwisho kufanya ilikuwa ni Amber Lulu. Nikaa najiuliza nini ambacho kinamfanya EMBA BORTION awe kimya kwa muda mrefu. Unaweza kuambia mashabiki zako sababu naamini pia ni watu ambao wanakufuatilia.
Kuwa kimya ujue ni kuandaa project nyingine ambazo zinakuja, au sio bwana? Ndio kitu kikubwa. Ujue unatumia time kubwa sana kuandaa vitu, unajua. Kwa sasa pia kuna namba fulani hivi zikitimia hizo watu wanangu, yani ndio watazidi kufurahi. Kuna namba hapa inanisumbua sumbua, ikikaa sawa tu ndo tunamaliza zaidi.
Kuna namba ikikaa sawa ndo tunamaliza. Hii ina maana gani kwa tunaandaa EP, album au nini ambacho unamaanisha hasa?
Yo, of course, yani na ratiba kuachia kwanza solo, afu nitaachia EP, but nikisema kuna namba, yanamaanisha namba yani kuwa mpunga fulani, kuna mpunga yani no, kichwani kwangu kama unaniumiza kichwa. Kwa hiyo ukikaa sawa tu tunaachia. So unajua sometimes unaweza ukawa mziki na maisha mengine nje ya mziki. Unajua ile kuna vitu vinaweza vikawa vinasumbua kichwa. Kwa hiyo vikiwa vinasumbua kichwa huwezi kufikiria kwanza kutunga mziki. Unajua vile, lakini vikikaa tunaondoka mjini kama kawaida.
Kwa tafsiri haraka haraka labda kwangu mimi kuwa EMBA BORTION anategemea mziki kama biashara. Kuna mishe nyingine anafanya ambazo zinamuingizia pesa na vitu kama hivi.
Hapo sasa ujue ukitaka kuzungumzia kuwa afanye mziki biashara au anafanya mziki biashara, hapo EMBA BORTION ujue kuna kama kuna watu wawili, au sio bwana? Kuna Maemba afu kuna EMBA BORTION, au sio bwana? Ambaye EMBA BORTION sasa anafanya mambo yale ya mziki, Maemba yupo nje ya mziki anafanya mambo biashara zingine za kumuingizia kipato. Of course. Kwa hiyo hapo tunaongelea watu wawili. Nadhani nimeweka sawa, au sio?
Okay, mimi nimekupata vizuri. Anyways, moja ya swala kubwa ambalo nadhani linawatatiza baadhi ya wasanii kutokufika mbali ni kutokuwa na uongozi, watu ambao wanawashika mkono kwa ajili ya kuwasogeza sehemu fulani. EMBA BORTION yuko nyuma yake, kuna uongozi, kuna watu ambao wanamsimamia, wanamuongoza apite njia gani na njia gani.
Yeah, of course. So unajua? Yaani hiyo uwezi ujue lazima uwe na, ukitaka ufanye kitu kikubwa lazima uwe na watu ambao wanakuongoza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, au sio? Mimi siwezi kumove mwenyewe, au sio bwana? Mabrother wengi wanaweka support. Kwa hiyo sasa hapo kuna vitu fulani hapa vikikaa sawa, mimi naachia mawe soon tu. Yani soon sana. Yeah.
Okay, naambiwa EMBA BORTION ni mtu ambaye anashinda sana studio kwa Master J. Itakuwa labda Master J ndo anamsimamia EMBA BORTION. Hii imekaje? Master J yuko nyuma ya EMBA BORTION kwenye muziki wake?
Yeah, of course Master yani kama ni bro ambaye ana support vijana wote ambao wanajituma, mimi naamini sio mimi tu, ana support kwa tupo studio nini project nini zinafanyika nini hivyo yani. Yeah.
Okay. Nafuatilia sana Insta yako kwa sababu nakwambia mimi ni fan wako pia. Nimeona baadhi ya pictures, tukirudi nyuma kidogo umekuwa ukisafiri sana South na nini, Kinondoni to the world. Nikaa najiuliza Kinondoni to the world kwamba kuna collabs zinaenda kufuatwa kule South Africa, wasanii wa kule, au Kinondoni to the world tunaibebaje to the world? Hem, niambie kwanza kuhusiana na hii.
Yaani kule ujue kule kwanza kama mi kuna familia kule, au sio bwana, kuna mabrother zangu, maanko zangu, si unajua. Kwa hiyo pia sometimes nikienda kule nakuwa naenda kufuata mambo ya nguo nini, si unajua tuna biashara zingine za nguo nini. Pia changamoto nyingi tunaenda kuzifuatilia kule ambazo zingine si unajua sio za kuziongea ghafla kwenye media, au sio bwana, ni vitu vingi tu. Pia hadi mziki ukiwemo, sometimes tunakutana na watu tofauti, si unajua hivyo yani.
Okay.
Competition ya muziki wa hip hop kibongo bongo unaionaje? Kwa sababu we ni mtu ambaye unafanya muziki huu wa hip hop kwa muda mrefu, lakini pia unajua jinsi ambavyo muziki unaenda kwa kibongo bongo. Unaweza kuniambia
Yani sorry,
competition, ushindanaji au ushindani wa muziki wa hip hop kwa Tanzania unauonaje?
yani hip hop ujue, kutoka na ujue mimi nachoamini watu wengi wanafanya vizuri. Ila changamoto ujue ni uwekezaji. Ujue si unajua kuna wengine wamebarikiwa kuwa na kipato cha kuwekeza kwenye project nini. Mimi naamini hivyo, wengi wanakwama kwa sababu ya kuwekeza. Ujue si unajua namba hizo, ujue namba hadi ziwepo zinasoma vizuri ndo uwekezaji. Kwa hiyo sasa mimi naamini watu wengi wanaogopa kuinvest. I mean watu wengi wanaogopa kuinvest kwenye hip hop kutokana wanaona kama ni kitu ambacho hakitorudi, pesa haitorudi. Kwa hiyo mimi naamini hivyo. Kwa hiyo watu wengi wa hip hop wana changamoto ambayo hiyo, hawana kipato cha kuinvest. Si unajua ili ni wachache ambao wanaweza kumove, ndio maana unawasikia. Lakini wapo wengi hip hop wanafanya, unajua. Yeah.
Unamwambia nini huyu ambaye amejijengea hiyo Afrika kuwa akiinvest kwenye hip hop pesa yake haitorudi? Unamchana nini? Unamwambia nini?
Mimi nachoamini, amini katika mziki, asiamini katika sijui utamaduni wa sijui hip hop, sijui bongo flava. Unajua, unaamini, amini tu katika mziki, yani kuwa mtu yote kama anakuwa na anafanya vizuri kama hip hop, bongo flava, yani kote kote, yani asiweke matabaka. Mtu yani wale si unajua wawekezaji.
Okay, kuna kauli moja ya actually si kauli bali ni nyimbo kabisa ya Madee muda mrefu kidogo aliwahi kuimba hip hop yuzi, hip hop elipi na nini. Ile kauli bado mnaibeba wana hip hop, eh?
Sasa ujue da, yani sasa ujue yeye, mimi siwezi jua yeye aliongea kwa nini hailipi kwenye misingi yake yeye. Au sio bwana? Yeye ujue yeye ambacho yeye kashaona akimlipi, ujue kuna mwenzie akinamlipa. Wewe kutoka na wewe umeona akikulipi, ndio yule Madee mimi naamini bro alienda wrong. Sijui umeelewa, yani ile big time, yani Madee mwanangu alienda wrong, au sio bwana? Kutoka na ile pale, yani wewe kwa upande wako ulikuwa umeona haijakulipa, ndio maana ukasema hailipi, lakini kuna mtu mwenzako ujue imemlipa, hawezi kuongea vitu vinavyoongea hivi. Kwa hiyo yani ni katika hip hop bro pale alienda wrong kidogo na machizi. Yeah.
Okay, kwa nafasi ambayo umekuwa ukiplay kwenye muziki wa hip hop, kwa pesa ambazo umeinvest kwenye muziki wa hip hop mpaka sasa hivi zimesharudi au bado muziki unaudai?
Yani mimi nikwambie, yani ujue sijui nikwambieje. Yani kama mimi, yani kwa ufupi mimi nakuwaga ujue mziki huwaga nafanyaga kwanza kama sehemu ya kuniburudisha, au sio bwana? Mimi mwenyewe pia na mashabiki zangu ambao wananifuatilia, au sio bwana? Kwa hiyo sasa sijui nikwambie kwa mimi yani siangaliagi sana hizo. Mimi nakwambia hizo mimi nakuwaga na yani kukutana nazo tu. Lakini sio kama eti ninaweka sijui kwa sababu sijui lini yani hizo zikito, yani tutakutanaga nazo, lakini sio kama ndo kitu ambacho eti mzee. Yeah, no, kutokana tuna vitu vingine ambavyo Mungu anatubless nini, si unajua fresh.
Anyways, nadhani ni ngoma ya mwisho au si ya mwisho kuifanya ilikuwa ni ameshirikiana na Amber Lulu, bonge moja la ngoma mapiano fulani hivi ambayo imetulia. Ningependa kujua labda store, labda studio, labda kuna ngoma nyingine ambayo umemshirikisha Amber Lulu ambayo itatoka hivi karibuni au hata baadaye.
Mimi naamini kwenye yani amini niseme tu kwenye swala hilo, sijui la Amber Lulu, sijui projects nini nini. Hizo zipo, lakini sidhani kama zinaweza zika nini kutokana bado hakuna yani maelewano mazuri katika, si unajua? Kwa hiyo sidhani hivyo.
Hauna maelewano mazuri na Amber Lulu kwa sasa hivi?
Yani si unajua kwenye swala la muziki naongelea, hamna maelewano mazuri hapo. Kwa hiyo sidhani kama zitaruhusiwa kutoka, basi hivyo yani.
Anyways, ila we na Amber Lulu mko vizuri, mnaongea vizuri.
Ya, kama kawaida. Kama kawa.
Na hongera mwanangu, naona mtoto siku hizi anatembea, anatambaa, anakimbia, very soon umekuza mzee wangu.
Ya, safi sana. Na mimi namshukuru mama yake, ashukuriwe sana mama yake. Mimi si unajua nakopo niko misele. Mimi unajua mtu wa misele, si unajua tunaizunguka dunia, sijui, si unajua. Yeah.
Anyways, si wazazi wote ambao wanaweza kuonyesha respect labda kwa mama kwa kumlea mtoto wake vizuri, lakini kitu ambacho nakiona kama hivyo ambavyo unaonyesha respect kwa mama yake, kwa sababu kuna wengine ungesikia bibi yake ashukuliwe na vitu kama hivyo. Unaamini Mwanao yupo mikono salama, sio?
Sasa wewe umesema bibi yake ashukuriwe kutokana na sasa siwezi kusema bibi yake ashukuriwe kutokana na mwanangu akae na bibi yake, mwanangu anakaa na mama yake kama kawaida. Mimi nikiwa sipo yani unajua kwa hiyo ni kitu ambacho kama ukiona maendeleo ya mtoto inabidi umpe pongezi mama yake, sio salute kwake. Big time.
Okay, nimependa sana hiyo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa kwenye mitandao hasa kukuhusu wewe, lakini pia na Amber Lulu ambaye ni mama mtoto wako, kuwa mmeachana na vitu kama hivyo. Unaweza ukaweka clear wewe mwenyewe sasa hivi, kwa sababu kuna watu wanawaangalia, lakini pia wanapenda ule ukaribu ambao wawili nyie mnao. Are you guys mko pamoja au mmeshaachana?
Sasa ujue nikwambie sisi tayari tushaunganisha familia ujue, si unajua? Yaani kinyamwezi unajua hamwezi kuachana, japokuwa unaweza kawa kila mtu ana itikadi yake ambayo hazija match. Kipindi ambacho mna force ku match zimeshindikana ku match. Kwa hiyo sasa lakini kwenye swala la mahusiano mimi na yeye tuna mahusiano mazuri tu kama kawaida. Kama kawaida, yani kama kawa.
Anyways, kuna video jana na leo pia zina trendi ambazo zinamuonyesha Amber Lulu akiwa na mshikaji mwingine wana kiss na vitu kama hivyo. Comments zikawa nyingi sana kuhusiana na mtoto, lakini kuna nyingine niliona wanakutagi na vitu kama hivyo. WhatsApp zile videos umeziona Amber Lulu akiwa anakisiana na mwamba.
Alafu sasa ujue mimi Amber Lulu yani kwenye nanili yake simfuatiliagi sana. Alafu pia kutokana hilo swala, so mimi sidhani ni jambo geni kwa Amber Lulu. Kutokana ni au sio bwana? Sometimes mara nyingi anakuwaga anafanya vitu hivyo sijui nini, mara kamposti huyu mara kaposti hivi. Yani mimi naona ni kitu ambacho kama anafanya promotion zake kwa watu wake, unajua? Ya ambao wanampa mtonyo, amini. Kwa hiyo mimi sijui kama hivyo. Amini.
Okay, nikaona picha imepost, kaposti picha juzi jana nadhani kaandika simuachi, lakini ile picha watu kuangalia huyu si Emba Bosh, huyu ni mwamba mwingine. Inakaaje hii?
Ya, yani siwezi kuwa na comment bro. Yani mimi naamini yule ni mtu wa kufanya promotion kwa vitu vya watu sana. Yani mimi ninavyomjua ni mtu wa kufanya promotion vitu vya watu. Kwa hiyo sasa kama mimi ninachoamini ana ile ni promotion tu ya mambo yake. Mimi naamini kashachukua mkwanja wa mwanae wa maziwa big time, yeah.
Anyways, mitandao unajua kila siku wewe ni baba, lakini pia mitandao huaga ipotezi picha au free club. Baada ya miaka 5 unaweza kuonyesha kitu ambacho kilishatokea. Videos ambazo zinamuonyesha Amber Lulu akiwa na kiss na mwanamume mwingine, ili hali you guys mna mtoto. Kama baba, siku imetokea ndani ya miaka 5, baba na mtoto wako anakuja kuuliza, baba ilikuwaje mama kaa na kiss hivi afa anapost kwenye mitandao? Kama baba utamjibu nini mtoto wako?
Da. Bana mimi yani hapo mwanangu so sina comment hapo. Yani hapo nigga sina comment yani, si unajua? Kuna anaweza aka comment nikaongea vitu vingi sasa unajua? No comment. Yeah.
Hii haikuumizi kweli ndugu yangu?
Unajua mwanangu, yani inaniumiza nini inaniumiza?
Kwamba upende kukiongea kitu na unaacha tu kama kilivyo na nini.
Sasa unajua nikwambie, unajua kuna vitu vingine vipo ndani sana ya nje ya mambo ya mitandao. Unajua vipo vitu hivyo ambavyo wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo unataka kuviweka kwenye mtandao, wengine hutaki kuongelea vitu hivyo. Kwa hiyo sasa the way kitu utakavyokiongea kitatafsiri, yani watu watatafsiri tofauti, au sio bwana? Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo no comment Mnyamwezi. Yeah.
Anyways, mtoto kapata baba Mnyamwezi kwa jinsi ambavyo mimi nakuona.
Aliana yenyewe si umemuona Mnyamwezi anakula vitu vya Ulaya tu. Mwanangu si unajua havai mambo sijui wapi wapi, hivi vitu vyote vimepanda ndege sio mzee. Yeah, man.
Hii ina maana kuwa kwenye ile pesa ambayo utaipata, zile namba ambazo utazipata, asilimia kubwa inaenda kwa mtoto, sio?
Sasa kutoka na mtoto ni lazima mzee, yani baba si ndo mwenye yani unajua? Yani lazima ni chochote kinachopatikana kikiwa kunahitajika nguvu inatiwa pale.
Anyways, mimi nimependa kila kitu ambacho umekizungumza. Nadhani huyo ambaye anakutazama sasa hivi atakuwa amependa kila kitu ambacho umekizungumza pia. Lakini pia naamini kuna watu wanapenda muziki wako, wanakufuatilia, watakuwa wanauliza ngoma mpya lini na vitu kama hivyo. Ningependa mwambie shabiki yako lini ngoma mpya inatoka, lakini pia EP, kwa sababu tunaona mfululizo wa EP ambazo wasanii wamekuwa wakitoa kwa Emba Boshen ikoje?
Sasa ujue mimi kwa upande wangu sipendagi sana kufanya vitu ambavyo vipo trend, sijui huyu kafanya hivi, sijui kaachia EP, sijui kafanya nini, na mimi niachie. Mimi naangaliaga watu wangu wanataka nini, au sio bwana? Ila kutokana bado vitu vyangu najipanga nini, kuna vitu nje ya mziki nini vya kifamilia viko vinanipeleka less.
Au sio? Lakini nishamaliza nini, kwa sasa hivi niko less kwenye kushoot. Na shoot na achia soon tu. Watu wakae tayari, watu wangu salute, nakubali support mnaonipa nini, muendelee kunipa support, tuko pamoja. Much love kwenu. Bila nyinyi hamna mimi. Japokuwa kuna wengine wanaongea sijui nini, lakini wote ndo hao hao, ndo love wote. Mtu hawezi kuongelea kama sijui Nyonzo bin Vule sijui, lakini salute kwenu. Hala.
Mwanangu, huwa haujibu comments kabisa za mashabiki zako Insta.
Sasa kujibu comment sasa tutajibu ngapi Mnyamwezi? Sometimes kuna mwingine anataka kuchimbe tu. Hakusikia unaongea nini, so ajue yani mwingine unajua anataka ajue wewe unakuwaga unatoa yani lafudhi gani the way ukiwa umechukizwa na kitu. Kwa sasa hao ni watu wao wanaotafutaga hizo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.